Pride.
Romy Jones au RJ the DJ ni binamu wa Diamond Platnumz ambaye pia ni DJ rasmi wa msanii huyo ambaye amefanya jambo ambalo limeibua hisia nyingi na tofauti kwenye mitandao ya kijamii. Juzikati akiwa anasababisha burudani kama DJ kwenye klabu moja ya usiku, alionekana akifurahia na ku-vibe na ngoma ya msanii Harmonize inayokwenda kwa jina la Single Again. Kitendo cha kuonekana akifurahia kucheza wimbo huo wa Harmonize kumezua gumzo kubwa kutokana na dhana ambayo kwa takriban miaka 4 imekuwepo kwamba tangu Harmonize aondoke WCB Wasafi mwaka 2019 hakuna amani kati yake na kila mtu aliyekuwepo kwenye lebo hiyo inayoongozwa na Diamond Platnumz. Harmonize aliondoka mwaka 2019 kwa vita nzito mno, akivunja uhusiano na watu wengi katika lebo ya Wasafi, wakiwemo waliokuwepo wasanii wenzake pamoja na wafanyakazi wengine, katika kile ambacho kilitajwa kuwa ni agizo kutoka kwa Diamond ambaye hakupendezwa na kuondoka kwa msanii huyo aliyekuwa akipiga riziki ndefu kwa faida ya lebo hiyo. Lakini kitendo cha binamu wa Diamond kucheza ngoma ya mbaya wa bosi wake kwenye klabu si kigeni, kwani hivi karibuni dada yake Diamond Esma Platnumz aliposti video akifurahia wimbo wa Harmonize akiwa ndani ya gari, video ambayo Harmonize vile vile aliposti kwenye Instagram yake. Hii ni ishara kubwa kwamba familia ya Diamond imejitenga mbali na matatizo au ugomvi baina ya wasanii hao ambao walikuwa marafiki wakubwa miaka michache iliyopita. Wengine walitabiri kwamba hawa ni watu ambao Diamond amewatumia ili kujaribu kurekebisha uhusiano wake na Harmonize, na pengine siku za mbeleni huenda watajirudi na kufanya kazi pamoja tena. Mimi ni Sanifa Khalifa na hii ni Global TV. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook. Utatupata kwa jina la Global TV Online na Twitter ni Global Habari.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza 27 Machi mwaka 2023 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeanza kutoa wanafunzi wenye weledi mkubwa. Wengi wameajiriwa na kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kujiendeleza na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.